Sikuwahi kufikiria kwamba nije kuwa na mahusiano na Anko Zumo. Ni kaka yangu, mimi nimezika kaka zangu, nimebaki na kaka mmoja tu.
Mm.
Kaka zangu wote wamefariki.
Mm.
Kwa hiyo katika nafasi ya kaka zangu, Anko Zumo ni pati ya kaka zangu. Kwamba hata barua mimi mtu anataka kunioa akipeleka kwa Anko Zumo inasomwa.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Sala hapa naomba tusimame kidogo, ndo nilipokuambia za ndani hizo za kama za zingizi.
Mm.
Ushanifahamu vizuri eh?
Mm.
Salha, watu wanaona mahusiano hayajifichi wanasema, au sio?
Mm.
Ili swali yani wengi wanasema wanahisi kwamba wewe na Anko Zumo hata kama hajakuoa lakini mpo kwenye mahusiano.
Hapana. Hajawahi kunitongoza hata siku moja.
Hajawahi. Sawa sawa.
Yaani ananiheshimu vibaya mno. Na mimi namheshimu. Mimi hata makesi zangu za wanaume zangu huwaga nampelekea.
Wanaume zako.
Hey, naomba bwana huyu shemeji yako kanizingua huyu.
Kesi za nani?
Wanaume zake.
Za wanaume zangu. Naomba bwana Kazumo huyu mtu kanizingua huyu anatufaa tufaa, naomba wewe piga chini.
Mm.
Hivyo yani ni rafiki yangu, mshauri wangu yeye Samofi, ni watu ambao niko nao karibu sana sana sana.
Niko nao. Na Anko Zumo of course nafikiri hizi rumors zimekuwa kwa sababu romance, yeah, it's okay.
So rumors. Rumors.
You understand is kwa sababu
Ongea tu Kiswahili babu Idi, wakina Asia Tudamba kuelewe.
wakati ulikuwa unapitia yale unapitia mazito kipindi kile, nafikiri pia moja kati ya watu ambao walikuwa karibu sana na wewe ni Anko Zumo pamoja na mkewe.
Pindi naumwa na mkewe, yes.
Kwa hiyo nafikiri ndo ikaongeza sana hayo maneno hayo sana.
Ndio maana watu waliona yani Salah akawa nao karibu alafu kenda kamchukulia mumewe.
Yeah.
Yani hata kama
Na jamani leo ndo Sala kawaambia hata kesi za wanaume zake.
yeye nampelekea. Alafu kaka ananiambia huyu piga buti. Huyu tuende naye huyu.